Walimiminika katika sehemu mbalimbali, si makanisani, si kwenye vilabu, ila popote wangeweza kuingia ili kusherehekea na kuukaribisha mwaka mpya, mwaka 2026. Wakazi wengi wamesema kuwa mwaka 2025 ulikuwa mwaka wenye changamoto si haba, kukiwemo kupanda kwa gharama ya maisha na kutumaini kuwa mwaka 2026 utakuwa bora zaidi. Mchungaji mkuu wa kanisa la ACK mjini Bungoma, Rogers Wanyonyi, ametaka Wakenya kudumisha amani siasa za mwaka 2026 zinapochacha, akiyataka makanisa kuwa kuongoza katika kushawishi utangamano nchini. Kelly Walubengo, ambaye ni wa familia ya aliyekuwa mbunge wa Likuyani Enoch Kibunguchy, amesikitikia vifo vya watu mashuhuri nchini, akiwemo aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, akiwataka wanasiasa kuwa na uadilifu wanapopania kuwania viti mbalimbali.
Umekuwa ni mwaka wa mambo mengi, umekuwa ni mwaka wa vifo kadha wa kadha. Tumewapoteza wanasiasa kadhaa, wabunge kadhaa. Hata mimi sahii niko ninamlia baba yangu aliyekuwa mbunge wa Likuyani Dr. Enoch Wamalwa Kibunguchy. Niko namlia huyo baba yangu ambaye tunamlaza Jumamosi tarehe 3 Januari. Pia tunajua jana tumemzika Mheshimiwa CJ Cyrus Jirongo ambaye pia alituacha mwaka huu ambao umeisha, na viongozi wengine wengi tukiongeza aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga pia tulimpoteza mwaka huu, ami mwaka ambao umepita. So ni natumaini ya kwamba vile tumewachana huo mwaka umepita, nafikiria mambo ya vifo itatusamea kidogo, ili mwaka huu wa 2026 tuende na maisha yenye mafanikio, tuende na agenda ya development.
Tunaweza kukumbuka ya kwamba mwaka wa 2025 tulimpoteza kiongozi wetu Raila Amolo Odinga na viongozi wengine ambao tuliweza kuwapoteza, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametunikia nafasi kuweza kuona mwaka huu wa 2026. Kwa hivyo tunamrudishia sifa na shukran tukisema ni asante kwamba ametufikisha.
Personally, it is the year 2025 imefanya nikaamua ni crossia hapa church, and it's a blessing because it's the hand of God that have got me going through 2025.
Mi wito wangu kwa serikali ni washukishe tu bei ya vitu.
Kuna vitu mingi ambavyo vijana tumepitia last year, lakini this year nataka tushikane pamoja, tusimame pamoja, tusisukumwe huku na huku na siasa. Ninajua watu sahii wako wanatuandama sisi vijana kwa ajili ya siasa.